Tano, sijida imekuwa kubwa kama kifuu cha nazi, lakini hataki haki. Kwenye haki anaficha shauri ya nini? Domoni. Mashehe wengi wameamua kufanya mdomo, wanajali mdomo zaidi na matumbo, hawataki haki. Hakuna shehe hata mmoja analia kwamba kuna haki haitendeki. Watu wamenyamaza kimya. Shauri ya riziki, fantashiru fi riziki. Mtu anapata hela yake, ajui kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu atahukumiwa vipi. Lazima tuangalie na haki. Muislamu wa tatu nataka kusema ni mcha Mungu. Mcha Mungu hata siku moja hawezi akawaombea watu madhara, kwamba Waislamu wanaoisema serikali yao wanaomsema mama wapate ugonjwa wa kiharusi. Shehe huyu anasema, huyu ana akili timamu? Hiyo nimemaliza, nimeshachomeka hiyo maksudi tu. Sasa tunaanza dua. Idha hadarat an-nabii Mustafa Sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha. Bismillahir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi na viumbe vyote. Wewe ndio unayejua haki na batili. Haki iweke juu, batili uididimize kwa uwezo wako. Ee Mwenyezi Mungu, haki isimame kuliko pesa. Kuna watu wanatumia pesa, haki wanaiweka pembeni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nguvu ya umma isimame, ipige pesa pembeni. Inshallah, semeni inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri viongozi wetu wanaozunguka nchi nzima, wanapambana, wanakutana na mambo mengi ya kutishwa, ya kupigwa, lakini wapo hawajakata tamaa. Mwenyezi Mungu ajalie, wape imani hiyo hiyo, waendelee kupambana mpaka kieleweke. Mwenyezi Mungu mjalie mheshimiwa wetu Tundu Antipas Mughai Lissu, huko alikowekwa hana hatia. Hakuna mtu atasema Tundu ana hatia. Huwezi kutoka kwenye jukwaa kwa temko akakamatwa ukaitwa muhaini. Hiyo sio hatia. Hiyo sio hatia. Lakini Mungu atamsaidia akae na afya njema huko alipo, atoke aje apambane kutetea wananchi. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu tujalie kila la kheri, tuwe watulivu, wavumilivu, wastahimilivu, wenye subira kwa hili jambo la kudai haki. Mwenyezi Mungu hakuna lugha asiyejua. Kwani Mungu hajui maana ya no reform no election? Anajua. Mungu anajua Kichaga, anajua Kiarusha, anajua Kisukuma, lugha zote anazijua. Kwa hiyo Mungu anajua sisi tunachodai hapa ni kitu gani. Kwa hiyo inshallah haya yatakayozungumzwa na viongozi wetu tuyatilie maanani, tuyaweke kichwani na tuangalie wapi tunakwenda. Sina cha zaidi, dua yangu ndio hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin.
Madhara ya kulazimisha watu tulieni, tulieni, don't talk, usiongee kitu, usihoji. Nimeona baadhi ya familia hadi mtoto hawezi kuuliza swali. That's very dangerous. Nakumbuka katika level fulani ya elimu, sitazungumza huyo mwalimu asitakajulikana ni nani. Tulikuwa na mwalimu ambaye umuulize swali. Anasema nisikize kwa makini, ukinisikiliza huna haja ya swali. Namkumbuka vizuri sana, utanielewa. Huna haja ya swali. My dear, ndugu zangu, hii ni mbaya mno. Unapolazimisha watu wanyamaze, watulie, wasihoji, wasipaze sauti, matokeo yake ni mabaya mno. Isaya 30:10. Isaya 30:10. Isaiah 30 verse 10. They tell the prophets to keep quiet. They say, don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Unajua maana yake? Anazungumza hapa. Anasema hali inakuwa mbaya zaidi hadi wanapowaambia watumishi wa Mungu wasiongee. Imagine, Mungu anasema katika jamii yenu mmenichukiza kiasi kwamba mmemwambia na nabii asiongee. Wanasema nabii usiongee kwa sababu hatutaki kusikia mambo ya haki. Angalia pale. They tell the prophets. Na sio prophet mmoja, prophets. Kamata neno prophets, maana yake ni wengi. They tell the prophets to keep quiet. Neno to keep quiet to them is peace. Kwamba wasipoongea ndio inaitwa amani. Wasipohoji ndio inaitwa amani. Wasipoleta ujumbe wa Bwana inaitwa amani. Na kipindi kile manabii walikuwa wanakuja kukemea. Manabii wasipokemea, hii ndio inaitwa amani according to them. Kwa mjibu wa wafalme kipindi hicho, nabii asipohoji inaitwa amani. Nabii asipokemea inaitwa amani. Tena wakaweka command, angalia command. They tell the prophets to keep quiet. Neno they tell maanake they order them. They have ordered the prophet to keep quiet. It's an order. Why? Wanasema they say don't Talk to us about what is right. Tuambie mambo ya haki. When you see watu wanataka kuambiwa kilicho haki, haki ya hii kampuni, haki ya wafanyakazi, haki ya wanafunzi, haki ya raia, haki ya waumini. Ukiona mtu anasema wasizungumze haki, there's a big problem and God is not happy. Rusha andiko, angalia. They tell the prophets to keep quiet. They say don't talk to us about what is right. Tell us what we want to hear. Let us keep our illusions. Tuambie unachotaka kusikiza sisi. Endelea kutuambia maneno laini laini. Huu ndo tunaita kwa lugha yetu uchawa. Na kuna somo nitawafundisheni, nitakufundisha machawa walianza lini kwenye Biblia. Bosi kwenye kampuni akisikiza machawa, kampuni inakufa. Kwa sababu hata kama bidhaa, amini, hata kama thamani ya kampuni inashuka, wao wanakuambia boss, oh ya hujui tu. Boss anasikiza yale maneno, mwisho wa siku anasikiza kampuni yake imetoka nje.